Kama unaona una kipaji unaweza ukaja. Ujue Pluto ni sehemu, ni home of producers. Mimi similiki wasanii sasa hivi. Nilitangaza nitaka kutoa wasanii lakini I don't own any artist right now. Watu ambao na deal na hii ni record label ya maproducer. Ni record label ya maproducer, sio record label ya wasanii. We hatudili na wasanii, tunadili na maproducer. Kwa kama unajua una kipaji lakini in production, njoo Pluto utapata kila kitu by the way. And by the way tunakuja na Pluto Academy. Pluto Academy ambayo tutaifanya hapa, tutakuwa naifanya ni academy ambayo kufanya kwenye Pluto Academy ukitaka kujifunza, maana yake utapewa connection, utashiriki session kubwa ambazo zinafanywa na wasanii wakubwa, utakutana na wasanii wakubwa, utapewa samples na kila kitu, plugins na technique zote za kutengeneza. Unajua hapa natengeneza hivi, lakini ada yake itakuwa ni dola 10,000. Ada ya Pluto Academy ni dola 10,000. Kama unataka kuwa producer unaweza ukaja, ada ni dola 10,000, unafundishwa kuanzia A hadi unapokuwa mkali na unapewa connection, unapewa kila kitu.
Kwa mwaka.
Dola 10,000. First of all, naweza nikasema nashukuru sana kwa waandishi wa habari kuja. This is too big for me, even for the game, even for producers out there. Unajua kuja media kama hizi kwa kuendelea kutusupport, kwa sababu bila media nadhani hamna kitu ambacho kingewezekana. So cha kwanza kabisa naweza nikashukuru media zote ambazo wamekuja na wale wote ambao wanatusupport, kwa sababu muziki wetu kama mnavyoona unazidi kuwa mkubwa, ngoma zinazidi kufanya vizuri siku baada ya siku. Lakini imefika wakati mimi kama mimi nimeona it's better kwa sasa hivi kuwa pia na studio kubwa Tanzania ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe, pasipo na yale mambo ya zamani unakuta producer anamilikiwa producer afu kuna boss yeye anakuwa kama mfanyakazi. Lakini this studio Pluto headquarter au Pluto Studios ni studio ambazo zinamilikiwa na producer mwenyewe, na kama mnavyojua Pluto kuna maproducer wengi. Kuna Troni, kuna Speso, kuna Tracks, kuna Cory, kuna Daila, kuna maproducer wengi ambao wanatokea Pluto, kuna S2KIZZY kama mnavyoona. Kwa hiyo lengo la kutengeneza studio kubwa kama hii, cha kwanza ni kumotivate vijana na pia kuwaambia wazazi walioko nyumbani, vijana walioko mkoani, walioko wapi kwamba unaweza ukafanya production and still ukawa more successful na ukatengeneza empire kubwa zaidi. So usiku sana, usiku wa tarehe 27, chungu cha 27 I mean, Ramadhan, usiku wa Tahajjud ndio tulitengeneza kwa Masava. Kwa hiyo yeah, nadhani
Nasikia ulisema kwamba Diamond alirekodi kwa dakika 4 tu.
alirekodi freestyle, ilikuwa ni freestyle, freestyle. Ilikuwa sio nyimbo ambayo amekaa kaandika, hajawahi andika ile nyimbo, ilikuwa freestyle. Then mimi nikaikatakata, tuka arrange, tukatuma South, wakaweka verse, wakafanya nini, tukafanya arrangement, then yeah.